Mtakumbuka katika msikiti huu bali ilikuwa mwaka jana kama sikosei, tulikuja kuzungumzia suala la maadili, na tulilizungumza suala la maadili kwa kuangalia watoto wetu. Na nakumbuka siku ile nilikuja nikaswali swala ya alfajiri hapa, tukaona ni watoto wangapi walikuwa katika msikiti wakati wa swala alfajiri. Sasa msemaji aliyepita ametuambia kwamba katika swala ambayo inaongoza hivi sasa katika msikiti wao ni sala ya nini? Ya alfajiri. Jamii yoyote ile itakayofika katika daraja hiyo, jamii hiyo ni kwamba inakwenda kupata nini? Mafanikio. Kwa sababu katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba katika sala tano ambazo mwanadamu au Muislamu amefaradhishwa, sala mbili ni sala nzito sana kwa wanafiki. Mtume akasema ni sala ya alfajiri na sala ya nini? Na sala ya isha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha uzito wa sala hizi akasema, lau kwamba watu wajua waliomo katika nini? Katika sala hizo, wangalizijia japo kwamba kwa kufanya nini? Kwa kusota. Mtu hawezi kutembea katika hali ya kawaida, lakini anakwenda kwa kunini? Kwa kusota. Ndio maana kuna kila kisa maarufu wenzetu ambao walijua umuhimu wa sala ya nini? Ya alfajiri. Kisa cha yule bwana aliyekutana na kilema wakati wa sala alfajiri. Kilema yule akamuomba kwamba nichukue na mimi niwahi jamaa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu au sahaba huyu anakufa, anamuonyesha malipo yake kwa kitendo chake kile tu cha kufanya nini? Cha kumsaidia yule cha kumsaidia nani? Yule bwana ambaye alikuwa hana uwezo wa kutembea sawa sawa. Anaonyeshwa jumba kubwa kabisa. Masafa aliyomsaidia alikuwa ni madogo. Sasa yule bwana anaambiwa kwamba unalipwa ujira huu kwa sababu siku moja katika siku ulikutana na kilema alfajiri, akakwambia kwamba umsaidie ili na yeye akawahi jamaa ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamlipa jumba miongoni mwa majumba ya nini? Ya peponi. Bwana yule anasema laitahu kana baida, kama muda katika kipindi kile tu au masafa yale tu malipo ni kama haya. Je, ingelikuwa nini? Ingelikuwa ni mbali. Sasa huyu ni mtu baki kabisa, ni Muislamu mwenzake. Je, wewe kuhakikisha kwamba mwanao ambaye umemtoa kwenye nini? Mgongo wako, ambaye huyu siku ya Kiyama kama hukumwamsha kuja hapa alfajiri, anakwenda kuwa dhidi yako kwamba ya Rabbi, wampeleka wapi baba yangu? Baba alikuwa anajitahidi kwenda msikitini, lakini akiniacha mimi nimefanya nini? Nimelala. Allah subhanahu wa ta'ala akituelekeza katika vizazi vyetu, Ile katika sura Tahrim Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na watu wenu na nini? Na moto. Waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na nani? Na mawe. Watu ambao hawatakuwa wamefikia viwango ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviridhia, hawa wataingia katika adhabu za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tuepushe na adhabu zake. Sasa Waislamu, tunapozungumza maadili ni mada pana kabisa, ambalo leo imekuwa ni janga la nini? La kitaifa. Huendi katika mtaa wowote ule usisikie wazazi au watu wa mtaa ule wanalalamika, hakuna shamba, hakuna nini, hakuna mjini, si Pemba, si wapi, si Unguja. Wakati wengine sisi Pemba tunawashinda hao wa Unguja kwa vituko. Mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana, kuna kesi mbaya sana zimetokea katika mji huu wa Wete. Watu Waislamu waliotoka katika mishipa ya nini? Ya Kiislamu, wanafanya vitendo vya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kosa la kwanza. Lakini kama haitoshi, wanafanya nini? Wanajirikodi, kosa la pili. Kama haitoshi, kile walichorekodi wanafanya nini? Wanakieneza kwa watu, kosa la tatu. Pemba hii kesi si moja si mbili. Sisi tupo au hatupo jamani? Haya yanafanyika wakati sisi tupo. Sisi ndio nani? Ndio walezi. Hapa magharibi tumesalishwa, sijui kama mnamjua ambaye ametusalisha hapa. Aliyetusalisha hapa ni mtu ana dhamana kubwa katika serikali, yaani kwa Pemba hii katika wizara yake ndio mtu wa nani? Wa kwanza kabisa. Haikutokea bahati mbaya, huyu ni kwamba alifanya nini? Aliandaliwa. Sasa wazee wake, wazee wakati huo ndio waliandaa vijana kama hao. Sisi wetu wako wapi tunaoandaa? Wetu sisi wako wapi ambao tunawaandaa ili na wao wakiondoka, tukiondoka sisi washike hizi hatamu. Wazazi tuna jukumu kubwa kubwa mno kabisa, na jukumu hili liko katika nini? Liko katika migongo yetu, ni dhima yetu. Waliopita wana yao wataulizwa kwa walioyafanya, na sisi tuliopo hivi sasa ambayo haya yanayotokea tunayaona, tutakwenda kuulizwa. Sasa suala la jamii, kama alivyotangulia mzungumzaji wa mwanzo, si suala la mtu mmoja mmoja. Hii imeitwa jamii kwa sababu nini? Kwa neno la Kiarabu inaitwa mujtamaa, yaani ni Kitu ambacho kimekusanyika ni wewe na mimi na mwingine na mwingine, tunatengeneza nini? Tunatengeneza jamii. Sasa tukitaka tuishi katika jamii ambayo ni salama, ina maana lazima mifumo yetu yote iweze kufanya nini? Kukubaliana. Wewe ukubaliane na mimi, na mimi nikubaliane na wewe, na mwingine vile vile. Tuwe na makubaliano katika kila ambacho tunakifanya, na hichi ndicho ambacho kinakosekana. Nyuma tunakotokea, mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii, kwamba mtoto akikosea, mwanajamii yoyote yule alikuwa na haki ya kufanya nini? Ya kumwadabisha. Leo imekuwa ni watoto wetu, yani ni mtoto wangu, huna haki ya kumwadabisha mtoto wangu mimi. Sasa hapa tunakosea pale, na ndio maana tunayaona haya, kwa sababu wanaoyafanya sio kwamba ni watu ambao watoka Uchina ndio wanakuja kuyafanya. Au waliojirikodi si wa China, ni watu wamezaliwa hapa hapa na tunaishi nao katika nini, mitaa yetu, ni ndugu zetu, ni majirani zetu, ni jamaa zetu. Lakini kwa sababu kila mtu amechukua lake yeye, anaona hilo si langu, si wa fulani. Swahili wazee wetu wametufundisha kwamba samaki akioza mmoja ni kwamba kama kuna mtungo wote unafanya nini? Naoza. Anaweza kuwaathiri na wengine. Kwa hivyo hakuna salama katika jamii, na ndio maana ukitizama hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu akiua, Allah amesema naye afanye nini? Auliwe, ili iwe ni nini? Ni somo kwa wale wengine, wasije wakafanya watu wengine jeuri kama ambao wamefanya nini, ameifanya huyu. Vile vile mtu akizini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia azina yurithu nini? Yurithu alfaqr. Zinaa inaleta nini? Ufakiri. Allah akaleta sheria yake kwa mtu ambaye hajaoa bakora ngapi? 100. Kwa mtu alioa ni kufa tu, maana ni kupigwa mawe mpaka faini, ili iwe ni somo. Na hili sio kwamba linafanywa pembeni, linafanywa kama adabu. Pale tunaenda wapi? Jadida. Kwa hivyo kila mtu linakuwa ni somo kwake, yule kafanywa vile kwa sababu gani? Hizi ndio sheria za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunachotaka kukizungumza hapa kwanza ni kujua tatizo liko wapi. Ukizungumza na watu wengi watakwambia siku hizi teknolojia. Wakati wetu kulikuwa hakuna nini? Kulikuwa hakuna teknolojia. Ni sawa, lakini bado hatujataja nini? Hatujataja ile sababu ya nini? Ya msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini? Anatufundisha katika malezi ya watoto wetu. Anatuambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wafundisheni watoto wenu kuswali wanapofika umri wa miaka mingapi? 7. Wafundisheni watoto wenu kuswali wanapofikia umri wa miaka 7. Sasa tujitizame sisi, kweli tunawafundisha watoto wetu kuswali katika wanapofika umri wa miaka 7? So kufundisha sala ni suala la vitendo kabisa. Kwa hivyo na sala ya mwanamume ni wapi? Ni msikitini. Kwa kama swala ni ya mwanamume ni msikitini, watoto wetu wa kiume tutahitajika tuandamane nao kuja nao wapi? Msikitini. Hasa katika sala ya baada hii sala ya magharibi, isha na sala ya alfajiri, kwa sababu sala hizi tunategemea kwamba mzazi, wengi wetu tutakuwa tuko katika nini? Tuko majumbani kwetu, kwa sababu utaratibu wa kufanya kazi kwetu sisi ni asubuhi pengine mpaka saa 10, saa 11. Kwa hivyo yumkini wakati wa dhuhuri wewe huko nyumbani, yumkini wakati wa alasiri wewe huko wapi? Huko nyumbani. Lakini wakati wa magharibi baba uko wapi? Nyumbani. Na alhamdulillah, ukija katika misikiti watu wazima ndio unaowafanya nini? Unaowaona. Sasa katika msikiti tunatakiwa tupate watu wa rika zote, manake ukija kuanzia 7 mpaka 10 wawepo, 11 mpaka 20 wawepo, 21 mpaka 30 wawepo, 31 mpaka 40 wawepo, 41 mpaka 50 wawepo na kuendelea. Yaani katika kila kundi lazima tuwe na nani? Wawakilishi katika msikiti. Sasa tukisimama hapa tutaona kuna tofauti, kuna kundi halipo msikitini, na ni kundi hili ambalo lipo baina ya 10 na ngapi? Na 30. Ile kundi wengi wao hawapo msikitini, na hawa ndio nani? Maimamu. Hawa tunawategemea siku tukianguka sisi watuswalie hapa. Lakini ukienda kwenye vibanda vimaskan vya ovyo, ndivyo watoto wetu wafanye walipo. Wewe mzazi upo hapa unafanya nini? Unaleta istighfar. Sio kwamba Allah haandiki, anaandika. Lakini jua kwamba mwanao anakwenda kufanya nini. Allah usimpeleke huyu. Baba alikuwa mimi haniingizi kabisa. Baba alikuwa haniingizi. Sasa muda wako ambao umeufanyia kazi unakuta kwamba unakwenda kufanya nini? Ndio ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Al-muflis, kwamba unakwenda na vitu lakini unafilisiwa. Sasa ili tusifike huko, ni lazima tusimamie na yale maneno shairi anasema aliyoambiwa nani huyu? Yuko sahaba nimesahau, alipoambiwa jaddidi safina fa innal bahra amiq, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mmoja katika masahaba wake ni kwamba ifanye mpya nini jahazi yako, chombo chako kiweke vizuri, kwa sababu bahari unaokwenda kukiingiza chombo yako ina nini? Ina mawimbi makubwa kabisa, mazito. Sasa kama chombo ni ovyo ovyo tu kitachanwa kwa mawimbi. Sasa sisi kama wazazi lazima tuangalie wapi tumejikwaa. Tulipojikwaa wazazi wenzangu, na mimi na watoto, ni kwamba tumedharau nini? Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunapoyaacha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna salama. Kwa hivyo ni kurudi katika mstari kwamba kila mtu achukue nini? Achukue jukumu lake. Na jukumu la wazazi ni kuhakikisha watoto wetu wanafanya nini? Tunawafundisha kusali. Na pahala pa kuwafundisha kuswali ni wapi? Ni hapa msikitini, kwa watoto wa nini? Kwa watoto wa kiume. Kwa watoto wa kike ni wapi? Ni majumbani. Mtume akaendelea kwamba wakifika miaka 10 wakaanza kuleta ubishi ubishi, basi wafanye nini? Wachapuzeni, wapigeni ili wapate kuelekea. Bado watoto miaka 10 bado ni mtoto ambaye ukimwelekeza anafanya nini? Anaelekea. Leo watoto wetu, mzazi nakupa changamoto, ukienda nyumbani mwambie mwanao akutajie listi ya wachezaji wa Yanga, listi ya wachezaji wa nini, wa Simba. Mwanao atakufanya nini? Hicho kikosi chote atafanya nini? Na mpaka wale wanaoitwa nini, reserve, si ndio? Simba amecheza mechi ngapi? Atakwambia. Lini? Atakwambia. Lakini mwambie akusomee sura tu alizohifadhi katika Qur'ani, itakuwa nini? Ni mtihani. Mtume ana watoto wangapi tu, itakuwa nini? Ni mtihani. Masahaba wa Mtume akutajie, itakuwa nini? Kwa hivyo leo anamjua Shomari Kapombe, si ndio? Lakini anashindwa kumjua nani? Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha sisi kuwafundisha. Kwa hivyo mazingira yamewafanya nini? Yanawafundisha. Ndio ile wazee wetu wa Kiswahili wasema kwamba asiyefunzwa na nani? Na mvelewe, si ndio? Funzwa ni nani? Ulimwengu. Ndio nasema mama Ulimwengu unamfunza. Kwa hiyo mtoto yupo, tusipomfunza sisi wengine wanafanya nini? Wanamfunza. Sasa anayofunzwa, kwa sababu hayo yanayotokezea watu kurusha mitandaoni ni kwamba wamefunzwa, wana pahala wameona, si ndio? Ah, kumbe watu wafanya hivi, na ukishafanya kumbe unafanya nini? Unapeleka basi.
Kwa hiyo kwa sababu wamekosa pahala pa kufunzwa vizuri, ambapo kutawafanya watoto wawe nini? Watoto wema. Ile Mtume anasema adibu auladakum, wafundisheni nani? Watoto wenu, ala thalathati khisal, katika mambo matatu. La kwanza ni nini? Hubbi nabii, kumpenda nani? Mtume wenu. Sasa kumpenda mtume nini? Si kusubiri mfungo sita ukasoma aljannatu wa naimuha. Allah anatuambia kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifanye nini? Nifuateni. Kwa hivyo mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam yamefungamanishwa na kufanya nini? Na kumfuata. Na ndio kwenye mapenzi, mpenzi wako akikuamrisha jambo huwezi kumkatalia. Au mtu anayekupenda jamani akikwambia jambo unamkatalia? Huwezi. Sasa Mtume anasema wafundisheni kumpenda mtume wao. Kwa hivyo huwezi kwanza kumpenda mtu kama hujafanya nini? Hujamjua. Sababu Waswahili wanasema asiye kujua hafai hakuthamini. Kwa hivyo thamani ya mtu inakuja kwa kufanya nini? Kwa kumjua. Si fulani yule hamjaonana siku nyingi, unasimama kwanza, bwana wewe, habari za siku bwana, hatujaonana na nini, si ndio? Kwa sababu gani? Umemjua. Sasa Mtume anasema fundisheni watoto wenu mapenzi ya kumpenda yeye, kwa sababu akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisikia kwamba kauli hii katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataipinga kwamba Mtume alikuwa anafanya hivi, hataipinga kwa sababu anajua nini? Anajua hii ni kutoka kwa nani? Kwa mpenzi wangu. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wafundisheni watoto wenu kupenda watu wa nini? Wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wajukuu wa Mtume Hasan na Hussein, wanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna Fatima. Wafundisheni kuwajua, kwamba hapa ni kujua sira za nani? Watu wa Mtume, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tunawafanya biashara wakubwa kwa wakubwa kabisa, lakini mtu biashara ikimchanganyia ndio anaacha kufanya nini? Kuja kumsikitini hapa kuswali. Pirika zimekuwa ni nini? Pirika zimekuwa nyingi. Kuna watu masahaba wamebashiriwa pepo wakiwa wapi? Bado wako hai, na walikuwa ni matajiri wakubwa, ni wafanya biashara wakubwa kabisa. Bakar radhiallahu anhu alikuwa ni businessman, fanya biashara kabisa. Ukizungumza biashara usifikiri ya kigenge, misafara manake mizigo yake inachukuliwa na nini? Na mangamia. Sasa angalia thamani ya ngamia ni kiasi gani wakati huo. Na Abu Bakar radhiallahu anhu kipindi cha swala akifaini hakimpiti. Sasa tukimfundisha mtoto wetu kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa ni nani? Ni mfanya biashara, lakini siku zote na kimiwa swala tayari ameshapata kablia na yuko nyuma ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo yuko Madina. Kisa maarufu Cha sahaba Abdurrahman bin Auf, multi-billionaire Abdurrahman bin Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhajirina wanaingia Madina, anawaunganisha baina ya Ansari na nani? Na Muhajirin. Abdurrahman bin Auf yeye kaunganishwa na mwenzake, anamwambia kwamba yule mwenzake anamwambia, mimi nina eneo hili na hichi na hichi, utachukua eneo gani? Nani? Abdurrahman bin Auf anamwambia nionyeshe tu mimi wapi lipo nini, lipo soko, ndio msaada naotaka kutoka kwako. Wanasema biashara ya kwanza anaifanya alikuwa na pesa kidogo tu, alinunua mbuzi kama hivi. Alichofanya, ile kamba aliitoa kwenye shingo ya nani? Aliitoa kwenye shingo ya yule mnyama. Kwa hivyo akamuuza yule mnyama bila ya nini, kwa bei ile ile ambayo amenunulia. Kwa hivyo kamba ndiyo akawa ameuza kwa nini? Kwa faida. Wakati anakufa, Abdurrahman bin Auf anahusia kila Muislamu ambaye yuko hai wakati ule yeye anakufa na alipigana vita vya Badr, basi apewe dirham 300 kutoka katika nini? Mali yake. Na hawa sala haikuwa faini, haikuwapita. Allah anawasifu anasema, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hawa ni watu ambao walikuwa biashara zao walizokuwa nazo hazikuwashughulisha. Sasa hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapata si watoto, ni nini? Tayari ni watu wazima manake. Watu wadogo walikuwa ni karibu ni kidogo tu na Ali ndio kwa watoto wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kulingania. Sasa sisi tukiweza kuingiza kwa watoto wetu ambao ni wadogo kabisa, tayari tunatengeneza jamii ambayo ni jamii nzuri kabisa, kwa sababu hapa akili zao bado hazijafanya nini, hazijavurugwa. Utandawazi unakuja itakapokuwa sisi hatukuwashughulisha hawa. Kwa hivyo utandawazi utafanya nini? Utaingia. Lakini sisi tukiwashughulisha hawa, tukawasimamia, tukawaona, basi utandawazi hauwezi kufanya nini? Hauwezi kuingia. Na hata ukiingia, utaingia katika utandawazi ule ambao nini? Ni mzuri. Kwa sababu hapa sisi tuko kwenye utandawazi, ndio? Haya maneno tunayozungumza yanaenea kwa watu mbalimbali. Hatuzungumzi na watu wa mitaani tu. Kwa hiyo pia ni utandawazi, lakini tunautumia katika hali gani? Katika hali nzuri. Kwa hiyo si kila utandawazi unakuwa nini? Ni mbaya. Wanasema teknolojia ni kama kisu. Hivi kuna nyumba ambayo yakosa kisu zaidi ya kimoja, si ndio? Na vingine vikubwa, vingine vingi. Lakini kisu ni hatari sana, si ndio jamani? Lakini kisu kina nini? Kina faida. Kwa hiyo inategemea vipi utakitumia nini? Utaitumia kisu chako. Sasa tukiwashughulisha hawa watoto na mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa, itakuwa tunatengeneza hao kina Abubakar, tunatengeneza hao kina nani? Omar, tunatengeneza hao kina Abdurrahman bin Auf.
Leo ukiangalia maisha yetu yana nini? Ni hatari tupu kabisa. Kuna watu ni maskini wa kutupa, na kuna watu wana utajiri, lakini wale wenye utajiri hawataki kufanya nini? Kutoa. Shida ni kwamba nini? Hawajafundishwa. Shida kwamba hawakukuzwa umuhimu wa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaandaa nani? Masahaba zake, Abubakar huyu tunayemzungumza katika vita vya Khaibar, Abubakar anapeleka mali yake yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakar, umewachia nini watu wako? Anamwambia nimewabakishia nani? Allah na mtume wake. Allah anasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, na ataepushwa na moto yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yuwatoa mali yake kwa ajili ya kufanya nini? Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, sio kwamba anamtolea mtu au kwa kujifakharisha, la, illa btighaa wajhi rabbihil a'la. Na Allah akasema wala saufa nini, wala saufa yarda, na atampa mtu huyo mpaka ataridhika. Kwa hivyo hizi tabia zinajengwa banaki. Tukitaka tuwe na matajiri ambao watakuwa wanafanya nini, lazima tuwatengeneze, lazima tuwatengeneze kabisa. Kwa hivyo wazazi lazima turudi. Sema Waswahili wasema kosa sikurejea, si nini, sikufanya kosa, si ndio? Kosa ni ushajua kwamba kosa langu ni hili hapa, hapa ndipo nilipoteleza, ukakaa vile vile, usitaki kujirekebisha. Sasa tayari wenzetu hawa na si kijiji cha mbali, Bubujiko tu hapo, wao wamesambia kwamba wamefanya nini, wameshaanza hiyo program kwamba wazazi wa kike wanakaa siku moja, wazazi wa kiume wanakaa siku moja, watoto wanakaa siku ngapi? Mbili. Lakini kuna program ya kila nini, ya kila alfajiri. Hili halihitaji mfadhili, kwamba aje mfadhili atufadhili sisi ili tuje na watoto wetu msikitini. Halihitaji mfadhili. Lakini mara nyingi tukitaka kufanya mambo tunasema kwamba hatuna nini, hatuna wafadhili. Hili halihitaji ufadhili, linahitaji nini? Maamuzi yetu sisi. Na kama hatujaamua, hali itakuwa ni mbaya zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuleta mabadiliko anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi kabisa kabisa yaliyomo katika nini, jamii. Yani hii jamii yetu sasa hivi haiwezi kubadilika kama sisi hatujafanya nini, sisi hatujabadilika. Kama huko nyuma hali ilikuwa ni nzuri kwa sababu sisi tulikuwa hatujafanya nini, mtu akikosea anafanya nini, anakosolewa. Lakini tulipobadilisha na Allah naye akafanya nini, akabadilisha. Ili turudi kule tulipotoka, ina maana lazima tubadilishe, tubadilike sisi. Kwa hivyo kama ulikuwa unakuja msikitini bila ya nani, ya mtoto wako, jitahidi ukija msikitini unakuja na nani? Na mwanao. Mtoto atakulani, unamkatia nini? Usingizi. Lakini siku ukiondoka atakuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, kwa sababu umemtengenezea kitu ambacho ni kitu muhimu sana katika maisha yake.
Kwa hiyo Islam, muda natuacha mkono. Ninachotaka kusema kwamba lazima tufanye nini? Tubadilike. Na hili halihitaji nini? Halihitaji wafadhili. Na Allah akizungumzia mabadiliko siku zote anaweka condition. Ukisoma aya nyingine ikisema in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nyie Allah atafanya nini? Allah atakunusuru. Na kinyume chake msipomnusuru na yeye hakufanya nini? Hawezi kumnusuru. Sio kwamba hana uwezo, lakini Allah ameweka nini? Amefungamanisha nusura yake na kuinusuru dini yake. Sasa kukinusuru kizazi chetu ni kuenda ni kurudi kule kule kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndiyo salama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka ni nini? Ni juhudi. Na anachokwenda kutupima sisi Allah subhanahu wa ta'ala sio mafanikio. Allah anakwenda kutupima nini? Juhudi zetu. Na akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanafanya nini? Wanafanya juhudi katika mambo yetu. Wameiona jamii imeoza, wakakaa chini, wakaja na mipango, wakarati namna ya kuyaitoa jamii katika hali hiyo. Basi Allah anasema lanahdiyannahum subulana, kwa hakika tutawaonyesha nini? Njia zetu. Piteni hapa, piteni hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa sababu siku zote hidayah inatoka kwa nani? Inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anachokihitaji ni nini? Ni juhudi. Kwa hiyo tusipofanya juhudi tutashindwa kwenda kufanya nini? Kujibu. Ndio maana yule ndege wakati Nabii Ibrahim anatiwa kwenye nini? Moto. Moto ni mkubwa na ndege ni nani? Ni mdogo. Lakini alikuwa akichukua nini? Tone la maji, akiruka juu na kufanya nini? Kiulizwa anasema nini? Ni udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah akija akiniuliza mimi, ulikuwepo, ulimuona wewe, ulifanya nini? Kwa ulichokifanya Arabi, mimi sikuwa na uwezo wa kuuzuia moto ule, lakini uwezo wangu ni kuchukua nini? Tone la maji. Kwa hivyo ile ndio juhudi yangu. Allah kwa uwezo wake afanye nini? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Watu wale wa nabii Musa wanakwenda, wameambiwa siku ya Jumamosi wasifanye nini? Wasivue. Allah akawapa mtihani siku ya Jumamosi, ndiyo samaki wako nini? Wako nje nje kabisa, wanaruka samaki na kunini. Wakaona upumbavu gani huyu? Yaani siku ya Jumamosi samaki ndio wanakuja, sisi tusifanye nini? Tusiwavue. Siku ambazo si Jumamosi samaki hawaonekani, sisi tutavua. Kukawa na makundi mawili. Kundi moja likasemaje? Sisi hatuwaulizi, si tushaambiwa tusivue. Kundi moja likasemaje? Sisi tutawaambia. Wale kundi ambalo wamesema kwamba sisi hatuwaambia, kwamba kwa nini mnawaonya watu ambao tayari Mwenyezi Mungu ashafanya atawaangamiza, kwa nini? Wakasemaje? Qalu ma'dhiratan ila rabbi, hichi tunachokifanya ni udhuru kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah atatuuliza mlipowaona wenzenu wanakwenda huku, nyinyi mlifanya nini? Kwa hivyo kukaa tu haitoshelezi, Tumefahamiana? Kukaa tu haifanyi, lazima tuchukue juhudi ya kukataza. Kwa hivyo qalu ma'dhiratan ila rabbikum, tulifanya hili kutoa udhuru kwa nani? Ya Rabbi, sisi tulisema, lakini vile vile walaallahum yarji'un, na huenda katika hili kundi kuna watu tukiwaambia watafanya nini? Watarejea. Kwa hivyo tukifanya hizi program, yumkin si kwamba watu wote watafanya nini, wataziunga mkono, lakini kuna watu watafanya nini? Wataziunga mkono, na huko ndiko kunakopelekea nini? Mabadiliko. So mabadiliko hayaji leo na kesho, mabadiliko yanakuja nini? Haya mabadiliko tunayoyaona hivi sasa ni karibu miaka 10, na tukiyaacha yataendelea, yataendelea, yataendelea. Siku moja niliwahi kusema kwenye membari hii hapa kwamba tuliwahi kuwakuta wanawake wakicheza kwenye magari. Tulipokuja mara ya pili tukawakuta sasa wameshuka kwenye nini? Kwenye magari, wanatembea humu barabarani. Tusipoyazungumza, tusipojenga misingi mizuri, tutakuja kuwakuta wanawake ule wanatembea uchi kabisa. Kwa hivyo mambo kila siku yanakwenda kwa nini? Kwa daraja manake. Hayatoki yote, haiwezekani. Ukisikia wenzetu wanazini barabarani, haikutokezea hivyo. Ni hivi hivi kidogo kidogo. Leo tutamkuta mtoto wa kiume na hakika wakameta mikono, hatufanyi chochote. Kesho tutawakuta wanarambana humu, hatufanyi chochote. Kesho kutwa watabwagana. Waislamu, nimalize kusema kwamba msikiti una jukumu kubwa katika kuleta nini? Mabadiliko ya jamii. Allah ametupa neema ya misikiti mingi katika visiwa vyetu hivi, bado hatujaitumia misikiti vizuri. Kwa hiyo tuanzeni na hii program, tunaweza kujifunza hapa, na wenzetu wako tayari kutupa nini? Kutupa maelekezo vipi walifanya mpaka wamefikia katika hali hiyo hapo. Mwisho, mara nyingi Waislamu tuna utaratibu wa kuanzisha jambo, lakini jambo lile linakuwa halina nini? Halina mwendelezo. Waingereza wanaita sustainability. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kitu aeleza katika kujiepusha na adhabu ya moto, anatuambia hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim, je, sikuelewesheni, sikufahamisheni biashara ambayo itafanya nini? Itakuokoeni na adhabu ya moto. Allah akasema tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hiyo ili hizi program ziende, tutahitaji nani? Watu wa kuzisimamia. Sasa hawa watu wa kusimamia wanahitaji kuengwaengwa, wanahitaji kufanya nini? Kupewa motisha, ili asije akaacha watoto hapa baada ya sala alfajiri akasema nenda zangu kuna nini, ndaparia paria nini visiki vyangu. Kwa hivyo lazima tutengeneze mazingira ambayo tutamzuia huyu. Hili tunaghafilika nalo sana. Na Mtume kwa kumalizia anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, mtu ambaye anakutendeeni wema basi mlipeni. Na hakuna wema mtu ambaye atakuwa anamfundisha mtoto wako kumjua nani? Kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamfundisha mtoto wako kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Anamfundisha mtoto wako kuijua Qur'an. Hakuna wema atakaompita mtu huyo. Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u, mtu anayekutendeni wema basi mlipeni. Fa in lam tajid ma tukafi'uhu fad'u la, msipopata sasa ya kumlipa basi nini? Muombeeni. Kwa hivyo kuombea ni jambo la pili, la kwanza ni nini? Kumlipa. Kwa hivyo lazima tuandae mazingira mazuri kabisa ambazo hizi program tukizianzisha Zitaweza kwenda nini? Smoothly kabisa, na hivyo itakuwa ni rahisi sasa. Hata tukija mfunguo sita hapa kusherekea mazazi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawaleta vijana wetu hapa wanamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawaleta vijana wetu hapa wanaeleza maisha ya nani? Sahaba, kuonesha masahaba vipi walikuwa wanafanya, wanaigiza vitendo vya nani? Vya masahaba. Tukifika katika daraja hiyo, watoto wetu wakaweza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaweza kuijua dini yao. Haya yote tunayoona sasa yatakuwa ni nini? Ni hadithi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe kwa yale ambayo tunayafanya. Vile vile tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asituangamize kwa wanaoyafanya wale wasiojua katika jamii yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la taj'alna fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu wala maridan illa shafaytahu wala asiran illa yassartahu wala karban illa nafastahu wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khair.